DJ mkongwe nchini Tanzania Rankim Ramadhani Nyamka maarufu kwa jina la DJ Rankim amefariki dunia leo majira ya saa 9 alasiri katika hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa ndugu wa marehemu KB Bakari Omari, DJ Rankim alifikishwa hospitali hiyo akisumbuliwa na maradhi ya tumbo, ambapo uchunguzi wa madaktari ulibaini kudhurika kwa sehemu ya utumbo wake.
Ndugu yetu tulikuwa tunampenda, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amempenda zaidi, hatuko naye tena duniani. Jana mke wake akanipigia simu kwamba hali imezidi kuwa mbaya, kwa sababu inaonekana imebadilika, anazidi kubadilika na kuwa kama wa kijani. Inabidi tufanye utaratibu wa kumfata na kumleta hospitali Palestina ili aruhusiwe kuja Mwananyamala. Wakamwandikia karatasi, ikabidi aje hospitali ya Mwananyamala. Walipomfanyia uchunguzi, ikabidi apigwe x-ray ya tumbo. Alipopigwa x-ray ya tumbo, ikaonekana utumbo wake umetoboka. Kwa hiyo haraka sana anatakiwa afanye apelekwe theater. Baadaye nikapigiwa simu kiasi cha saa 6, hali yake ni mbaya zaidi, kwamba madaktari wametoa kwamba sukari na presha vinashuka. Wakati nafika Mwananyamala hospitali, daktari nilokutana naye nikakuta tu moja kwa moja, kwa sababu tulijikuta tumeingia katika chumba tukakuta wamemzungushia kile kitambaa cha kijani, ameshafariki, lakini watu nje hawajui. Kwa hiyo nikabidi nirudi ndani kuwafahamisha, jamani, huyo nilomkuta kwenye kile ile pazia ya kijani nikamfahamisha mke wake kwamba ni DJ Rankim, hatuko naye tena duniani. Mpaka sasa hivi msiba hatujajua tutaufanya wapi, lakini tutakaa shura. Shura ni kushauriana baina ya jinsi gani atazikwa wapi na mwili wake upelekwe kwa nani. Shura itakapoamua ndio tutajaribu kuwajulisha kwamba wapi atastirika ndugu yetu Rankim.
Wakati wa uhai wake, DJ Ramkim aliwahi kufanya kazi katika vituo mbalimbali vya radio ikiwepo Radio 1 na East Africa Radio na kujipatia umaarufu mkubwa. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amen.
Narudi kwetu Kimbiji, kwetu Kimbiji, narudi kwetu Kimbiji.
Mtayarishaji na msanii mkali wa muziki Tanzania Rahim Nanji maarufu zaidi kama Bob Jr, leo hii imekuwa ni zamu yake kuingia katika kikango cha ukurasa wa Facebook EATV kuchat pamoja na mashabiki wake ambao ni wapenzi wa ukurasa huu. Hii ni kupitia kipengele cha Kikangoni Live saa 6 mpaka saa 8 mchana, ambapo Bob Jr ameweza kushiriki kamilifu kuchat na mashabiki wake na kufurahia mno kupata fursa hii adimu. Kama kawaida, www.facebook.com/eatv.tv ndio pale ambapo wapenda burudani wote tunakutana kuwa sehemu ya familia hii kubwa. Like ukurasa huu kama bado haujafanya hivyo, na kaa tayari kwa star mwingine mkali zaidi ambaye utaweza kuchat naye live kupitia Kikangoni Live.
Ukiwa na mimi moyo wangu unadunda pam pam pam.
Msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye anawakilisha vizuri Tanzania nje ya mipaka ya nchi, Saraha amepata shavu la kuingia katika mashindano ya muziki ya kimataifa yanafahamika kama Global Rockstar Music Contest 2013 ambayo yanapambanisha zaidi ya wasanii 73 kutoka nchi 73 tofauti duniani. Saraha ameingia katika shindano hili kupitia wimbo wake wa Jambazi na mpaka sasa amefanikiwa kufikia hatua ya 16 bora, ambapo Novemba 16 mwaka huu kutafanyika onyesho kubwa kabisa la kazi za washiriki huko Vienna, na mwisho wa siku mshindi wa shindano hili atajipatia zawadi ya dola 10,000 za Kimarekani. Kupitia mahojiano yake na E-Newz, Saraha ameomba Tanzania kumpigia kura na kumwezesha kushinda mashindano haya kupitia mtandao wa www.globalrockstar.com, ambapo pia itakuwa ni nafasi ya kipekee ya kutangaza zaidi muziki wa Bongo Flava duniani. Tumpigie kura jamani. Saraha, ha, you're doing great girl. Ha, Mswidish huyu.
Pia natafuta mwingine, mbona umenipa mtihani wewe, najua unanipenda.
Or Chala?
Do it even hala if you want.
Chala?
Yeah, hala.
Hi, this is Petronel Milan reminding you you're watching East Africa Television. Chala 5.
Yani burudani ambayo unapata East Africa TV, Smith Dominic Nyalifa, rapping, rocking East Africa TV, chezea Nyalifa. Nitakumeza au nitakuzima. Kuna madashosti wawili kabisa wametokelezea ndani ya Hala 5. Wanasema high five, I'm Brina from Team Barbie along with my young dada Queen Baby from TBT Savannah. Hala kwa our parents and some other guys. Chezea Nyalifa, utalara Doro. Hey, you girls look great and sexy. Asanteni sana, mko juu. Kuna baby drama hapa amevizia E-Newz ipo hewani, akapiga picha kwenye runinga yake pale. Bwana baby umependeza, hiyo ni style kali sana. Anasema hello Dominic, naitwa Shaina Kasim Manzi wa Mwanza na Paula baba yangu akiwa TPA Mwanza na mama yangu, bila kumsahau kaka yangu Faiz EATV ni noma na wewe ni noma vile vile kupiga picha wakati E-Newz iko hewani. Chezea E-Newz wewe mtoto, wasalimie sana huko Mwanza. Mashabiki hapo wametulia kwenye sofa wakitabasamu, wanasema hala 5 EATV, na mimi nasema hala 5, keep on laughing, keep on smiling, au sio, to make life a better place to live. Kuna dada hapa ametokelezea naye amependeza sana, Shosti, you look great. Anasema anaitwa Nyasungi Pepya kutoka Nkungi, Iramba, Singida. Napenda kuwasalimia baba na mama yangu akiwa hapa hapa Nkungi. Hala usichezee Nyalifa, utarara nje. Thank you my love. Okay, tucheke katika video hala 5 yetu. I feel happy. It's Chezea Nyalifa every day, Monday to Friday.
Ni pamoja sana, ni pande za Kigoma, Mashedini, Marijani pamoja na Katole man na Male Chele pamoko sana, ninakula migebuka ile mbaya, usiogopa.
Katole Hamisi tunakula migebuka nini. Hala.
E-Newz.